Wafanyikazi 90% ni wa Mount Kenya, ama ni uongo? Si ni ukweli? 90% wa KPLC employees ni wa kutoka Mount Kenya. Sasa wanahakikisha wana sabotage wakisaidiwa na the former CS wa Energy Chirchir. Wanataka kumaliza Opiyo nini? Kumaliza Opiyo Wandayi. They want to finish him. Wanataka kumaliza kabisa. Na Opiyo Wandayi, you must be very careful. Because hao watu watakutuma.
MP malizia.
Watakutuma wenye walituma akina Msando. Opiyo Wandayi, make haste. Make changes in that ministry. Badilisha, weka vijana wako kwa hiyo ministry yako ya energy. Kama si hivyo hakuna mahali, there's nothing you will do. Hakuna kazi utafanya. John Mbadi, hiyo ministry ya treasury. Ingia mpaka Central Bank, ingia mpaka KRA, badilisha kila mtu. Kila mtu aende kwa ministry yao. Mount Kenya wako na ministry mingi sana wanaweza enda. Example ni Ministry of Water and Sewage. Lakini wakiendelea kukaa kwa hizi ministry za finance, they will sabotage your government. They are not happy. Gachagua anatuma goons wazime stima.
Hawa.
Oza.
This is total sabotage. Na mimi nimeiona mapema sana. Nimeona mapema sana. Kwa hivyo you must. Sijui kwa nini Raila unazubaa. Au ma PS lazima wabadilishwe. Alafu sasa tuendelee kubadilisha huko chini, kila mtu aende kwa ministry yao, kila mtu aende kwa ministry yao. Wale wamepatiwa ministry ya pesa waingie kwa pesa. Wale wamepatiwa ministry ya mashamba waende nini kwa mashamba huko.
Ai, ng'ondu ng'ondu, sisi wa mang'ondu eh.
Kila mtu aende kwao. Thank you.
Unajua umenipata hapo, umenipata hapo. Huwezi turuka, tunajua namba.
Haezi turuka hiyo design, hatuwezi ruka.
Haya. Mimi naongea tu dakika 2 tu. Siongei mingi leo, sina maneno. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza leo nilikuwa Kenyatta, nilikuwa nimeenda kuona best yangu alikuwa amechapwa risasi kwa mguu. Na nimehuzunika sana. Kenyatta ni hospitali ya TNA. Nimepata stima imepotea, hata wana backup ya generator.
Hakuna.
Hadi watu wengine wamekufa kwa sababu ya stima. Mimi nataka niambie hii gava, mwache kutupima akili. Hakuna venye Opiyo Wandayi unapatiwa kazi na huwezi fanyia wana Kenya kazi. Sasa mimi nataka niambie Opiyo Wandayi popote huko, kama hiyo kazi imekushinda, wachana nayo, wewe ulinde ng'ombe Siaya. Kwa sababu sisi tuwezi kuwa kila siku tunapatia watu kazi na kazi imewashinda. Watoto wa watu leo, kuna watu walikuwa wamepanda lift. Mtu amekaa around 2 hours kwa lift, na unafikiri ukikaa kwa lift 2 hours utakufia, utasuffocate.
Utakufia ndani bana.
Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe na Raila wako huyu na hao watu wako wote muende nyumbani. Kuna kitu mnatufanyia.
Mzege mkizegana.
Sasa mmegeuza Gachagua kama dustbin. Na mimi nataka nikwambie kitu moja.
Yawa.
Wakati huu Gachagua ndiye alisimama na wewe. Bwana, mimi nataka niwaambie tu kitu moja. Kama kuna siku moja mtu alishakusaidia, naomba tu huyo mtu mpatie respect, kwa sababu watu wengi, huyu Gachagua ndiye alisaidia William Samoei Ruto akapata hii government.
Alimpatia support sana.
Angekuwa huyu jamaa wakikuwa angepigia William Samoei Ruto kura. Mimi nataka niambie Gachagua, wewe pia pale huko, toka nje, wachana na wao. Raila ashachukua William Samoei Ruto, huwezi ingia pale. Raila ashaharibu. Na mimi nataka niambie Raila popote akiendanga lazima aharibu. Mimi nataka kumwambia for free. Na mimi siogopi Raila, mimi sikuli kwa Raila.
Haribu hiyo deal.
Na ziara sitaki kusaidizi yake. Kwa sababu tumeomba hapa kila siku atupatiangi.
Haribu hiyo deal.
Tumempatia kura, amekataa kulinda kura yake. Tumeenda maandamano, maandamano pia ilimshinda. Watoto wadogo wameenda maandamano hapa, tena akadandia. Sasa huyu mzee, kila siku tutakuwa tunafuata mzee. Nauliza vijana, bado mnafuata Raila?
Ah, tumunago.
Bado mnafuata Raila? Raila aende.
Atumunago. Atumunago aende.
Sisi tumechoka na mzee, kila siku anapigiwa kura, bara alinde kura yake, ana kazi yake ni kwenda.
Azege. Azege.
Yeye siku ile tukipiga kura, yeye bali alinde kura yake, yeye ameenda kupatiwa pombe na William nani na Uhuru Kenyatta. Wewe wacha kunywa whisky imekushinda mzee.
Atunaku.
Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, hata hiyo unaenda huwezi pata. Kwa sababu watu wengi wanalia.
Yawa.
Bwana, kuna kitu mbaya nikuje niibie huyu jamaa. Analia, anataka haki yake.
Alafu unafikiri utasikia mzuri. Mimi kitu najaribu kukuambia, Raila, watu wengi wamelilia Raila. Watoto watu wamekufa kwa sababu ya Raila. Raila akiendanga huko, anaendanga peke yake. Raila shaenda na Wajaluo ngapi?
Ameenda Kimanso.
Mimi nataka niwaambie tu kweli. Sipingi Raila kwa ubaya. Huyu Raila, Omoshi huyu alikuwa anawekwa hadi kwa boot.
Kiroma anatafutanga
Omoshi huyu sasa angekuwa milionea. Omoshi hana kitu. Sasa mimi ni sifu Raila nitapata nini? Mimi Raila nijui.
Hakuna.
Omoshi ndiye angekuwa tajiri sasa, Omoshi angekuwa anatupatia kazi. Lakini Omoshi hana.
Yawa.
Omoshi ameteseka kwa sababu ya Raila. Na Okanga.
Abi
Okanga huyu ameteseka na Raila. Raila hakuna kitu anampatia, kitu anampatia anamsaidia kishikwa. Bwana, mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi tulishikwa hapa. Tulishikwa hapo, nasikia MP anauliza, MP Mjaluo anauliza, watu wa bunge la Jakarta mmecollect pesa ngapi niwaongezee? Show me on you. Alafu mnakuja hapa sisi tuwa support. Bwana, kwanza acha nikuambia Wajaluo. Mjaluo hawezi kusaidia kwa sababu anajua akikusaidia, huwezi kwenda kutupa kwa mawe. Huwezi enda kukuja kukaa kwa kiwanja kwa sababu anajua utaenda. Ndio kwa sababu wanataka kututumia sisi tukue maskini, tuongee kwa microphone hapa, tukienda kulala manjaa, tukifungua milango. Na hao wanabeba na pesa wakitembea na maslahi queen. Na sisi hata bibi hatuna.
Yawa.
Ninyi pesa yetu mmeiba. Saa hii wameenda China kubeba pesa. Wameenda China kubeba pesa. Raila chukua yake, Mudavadi chukua yake, Uhuru chukua yake, Ruto chukua yake. Sisi tubaki bure. Alafu unakuja hapo unatuambia Raila. Mimi sikulangi kwa Raila. Mimi sikulangi freedom. Bwana, mtu hawezi kukuambia ati sasa Raila leta freedom, Raila ni mzuri. Bwana, ile wakati walikuwa wanasema Raila ni mzuri, iliisha. Vijana wa raundi si wale vijana wajinga, wale vijana wa kitambo wako wameenda shule, mtu anaacha class 3 hata ameenda shule.
Hawa si wale watene.
Lakini wa saa hii wazao wamesoma, ndio sababu unaona wako na akili.
Nimekula mbuku miaka 10.
Wale walikuwa wanadanganywa na Raila. Sasa tuwezi danganywa na Raila.
Tumekula mbuku miaka 10.
Sasa tumechoka.
Tumekula mbuku miaka 10.
Ati mtu anauliza hapa, analeta mada ati Raila akienda hiyo anatuacha aje? Wewe unataka Raila kuacha aje? Unataka kubebe kwa mgongo? Unataka kubebe kwa mgongo? Kama Miguna Miguna ndiye alimwapisha na Miguna Miguna alidungwa shindano akaenda. Wanauliza Miguna Miguna analilia Raila, si wewe ndio ulifanya nikakuapisha. Ambia wewe enda tu. Wewe enda, amepatiwa kibunda. Huyo mzee ni mtu wa biashara, businessman.
Yawa.
Anajuanga akipatiwa president hatapatiwa pesa. Mimi nataka niwaambie free. Mama Ngina aliambia Raila, Mama Ngina aliambia Raila.
Mimi ndio naongea.
Mama Ngina aliambia Raila, pesa ndio hii, kuenda uchukue kitu. Raila akasema mimi nikipatiwa hii kitu nitaisha. Mama Ngina walikuwa wanataka kupatia Raila uongozi, Raila alikataa. Sasa wewe nikuulize, naweza lazimishwa by force na utaki? Raila atakangu president, nyinyi mnasumbukana kumpigia kura. Na mimi raundi yake simama. Hiyo kura yake nitakata.
Yawa.
Tafadhali hata nipigie Masai. Aje gani nipige na nilie. Bwana, wacha nikuambie for free. Mimi naye niwaambie. Kama Raila bado yuko kwa hii government. Raila kama bado yuko kwa hii government, mimi nitampinga hadi nikufe.
Yawa.
Tafadhali nikufe kwa sababu ya Raila. Kwa sababu Raila huyu tumefuata. Mimi kwanza nimepoteza vitu vingi kwa sababu ya Raila. Nimepoteza bibi, nimepoteza kazi, nimepoteza biashara kwa sababu ya Raila. Ona hasara nimeenda. Huyu Raila amenifanyia kazi, nikatafuta signature hapa. Hata anaenda anatupeleka Ruto nyumbani. Hakuna. Mimi wananidai pesa ya wenyewe. Raila nitumie milioni yangu mbili nilipe hawa jamaa. Nitumie milioni yangu mbili tu. Ukinilipa mimi nitauliwa. Mimi mmoja hapa. Nimepiga hapo watu niking'oa meno. Bado niko na kesi huku chini kwa sababu ya Raila.
Yawa.
Alafu unaniambia ni support Raila. Hakuna kitu amenipatia. Ng'o. Bwana Raila, wewe enda huko, ukishaenda uende uanguke, urudi ukipita kwenda Bondo. Mtu ako na kampuni, lakini hata mjaluo mmoja hapa hajaichukua. Alafu unakuja Raila, Raila freedom.
Bwana, mimi ndiye naongea.
Bwana, mimi nataka nikuambie, sasa sisi si wajinga. Sasa tuliamuka.
Waambie.
Na Wandayi lazima aende. Wandayi must go.
Go.
Wandayi must go.
Go.
Wandayi lazima aende nyumbani kwa sababu tuwezi kizungu ifanyi kazi.
Azeki akizedanga.
Ndio naona hata Okanga hajasoma lakini ako na akili kushinda Wandayi. Hata tumempatia mimi ni Okanga.
Mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie.
Okanga yeye alipatiwa pesa ameenda kufungua biashara, lakini angekuwa Mjaluo angenunua V8. Angekuwa na pesa. Sasa nataka niambie, tafadhali mngepatia hiyo CS Okanga. Okanga angekuwa ametufungulia hapa mashine mingi hapa, tungekuwa tunasiaga bure. Sasa Okanga ndio kiongozi. Wandayi hakuna kitu. Na mimi nataka niangalie tu kidogo tu dakika tu moja. Huyu jamaa anaitwa sijui Brandly. Brandly yeye amepatiwa pesa, yeye anatembea na Maslay Queen. Ameacha bibi ameparara nyumbani. Brandly.